Dhehebu gani? Hawakuwa na dhehebu, walikuwa na Mungu. Kwani Abrahamu, Isaka na Yakobo walikuwa dhehebu gani? Hawakuwa na dhehebu, walikuwa na Mungu. Kwani Musa alikuwa dhehebu gani? Hakuwa na dhehebu, alikuwa Mungu, alikuwa na Mungu. Kwani mitume wa Yesu walikuwa dhehebu gani? Hawakuwa na dhehebu, walikuwa na Mungu. Madhehebu yalikuja baadaye. Ni watu kwenye juhudi zao za kumtafuta Mungu wanatengeneza madhehebu yao, yametengenezwa na watu. Lakini Mungu hana dhehebu, Mungu hana dini, Mungu hana kabila, Mungu hana upendeleo. Mungu ni Mungu wa wote. Mtafute Mungu mahala popote anapopatikana, hata kama ni kwa kupapasa papasa, maana ishu ni Mungu. Sasa hebu sema eh. Kwa hiyo Lucifer ambaye aliitwa shetani baadaye alikuwa kati ya malaika waliokuwa wanamletea Mungu sifa. Mungu katika hekima yake alipomuumba Adamu, sikiliza vizuri, akamweka kwenye bustani ya Eden. Biblia inasema Eden ni eneo kubwa kama ilivyo Tanzania, alafu ka sehemu fulani kama Sinza ndiyo bustani. Mungu alipanda bustani mashariki mwa Eden. Sio Eden yote ndiyo Adamu aliweka. Eden ni eneo kubwa, alafu ndani ya, soma Biblia, Mungu akapanda bustani mashariki mwa Eden, east of the Garden of Eden. Kwa hiyo akamweka mle mwanadamu, akampa masharti. Kwanza, ndani ya hiyo bustani akaweka miti ya aina tatu. Kwanza, mti wa uzima. Mti wa uzima maana yake nini? Ukiula ule mti unakuwa mzima milele, haufi. Ni mti ambao matunda yake ukiala ni ya uzima. Leo Kristo Yesu ndiye anaitwa mti wa uzima. Yeye aniaminie ajapokufa ataishi tena. Miti aina ya tatu ilikuwa ni miti mengine ya kawaida. Aina ya pili ni miti mingine ya kawaida. Miti aina ya tatu ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu akawaambia, kuleni miti yote, hata ule wa uzima kuleni, lakini msile huu wa ujuzi wa mema na mabaya, mkila hapa mtakufa. Ikatokea mke wake Adamu, na maneno haya aliambiwa Adamu wakati Eva hajaumbwa. Soma kwa Biblia, haya maneno alipewa Adamu kabla Eva hajaumbwa. Hatujajua vizuri kama Adamu alimwelezea Eva sawasawa. Mwelezee mkeo maono yako sawasawa ili mwende vizuri. Unanielewa eh? Tell your wife. Nataka kusema tena jambo ambalo nimelisema. Kwenye ulimwengu wa feminism unaweza ukaleta criticism, lakini ndivyo ilivyo. Mungu alipokuja kuambia wametenda dhambi, akamwambia Eva, kwa kuwa umechukua hii tunda ukala, nitakuzidishia uchungu wako wakati wa kuzaa, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mwanamke unapoolewa, jiandae kutawaliwa. Kama hujajiandaa kutawaliwa, usiingie kwenye ndoa, mtaachana. Kwa sababu Mungu alisema naye atakutawala. Hiyo neno kutawala halimaanishi kukuonea. Hata Mungu si ni mtawala? Kwani Mungu anatuonea? Maana yake mwanaume atakuwa in charge. Haya mambo unayoyaona duniani ya kusema mwanamume ni sawa na mwanamke ni ya kishetani, kwa sababu asili ya Mungu, Mungu ni mtawala, na Mungu ameshare utawala na mwanaume kwenye ngazi ya familia, ili mwanaume akiitawala sawasawa familia, wazaliwe watoto wenye adabu, wenye nidhamu, watakaojenga taifa lao. Mtu aseme haleluya. Decay inaanzia kwenye ngazi ya familia. Problem begins at a family level. Shetani akipiga familia, familia hiyo ndio inazaa watoto wa mitaani. Watoto wa mitaani wanakuwa manufactured, wanazaliwa na crisis ya familia. Taasisi ya muhimu kuliko zote duniani ni familia, baba na mama na watoto. Sasa watoto wanapomwona mama anamkoromea baba na baba anakunja mikono anakoromewa, watoto wa kike waliozaliwa kwenye familia hiyo na wenyewe watawakoromea waume wao.
Kwa hiyo kutakuwa na ndoa zilizoachwa, ndoa zilizoachwa zinazaa watoto wa mitaani. Na ndio maana sisi tunataka kujenga familia imara. Mwanaume kabla hujaoa, waza kwanza unamuoa nani, na yule unayemuoa muelezee maono yako sawa sawa. Mimi bwana ni mfanyabiashara, mke wangu wewe umekuja utanisaidia kwenye mambo yangu ya nini, ya biashara. Unaponiona nimechelewa usiku, niko na wafanyabiashara wenzangu, roho yako itulie. Mambo ya uko wapi sasa, unafanya nini? Nipigie video call nikuone. Mke wangu utaumia roho. Kama uko tayari hayo nikuoe. Kama uko tayari, sitaki mimi niwe narukaruka roho kila siku asubuhi kwa kuulizwa uko wapi. Akuelewe huyo mke, wewe ni mfanyabiashara, unasaka pesa usiku na mchana, asubuhi na jioni, unakutana na rafiki zako, na akikuona una mtu aelewe kwamba ni kwenye juhudi zako za kusaka pesa. Na umwambie mke wangu, kibarua si mwenye shamba. Wote unaowaona wanakaa karibu na mimi ni vibarua tu, mwenye shamba ni wewe. Akuelewe, aolewe, anajua anaolewa na jamaa mchacharikaji, mpiganaji, mpambanaji. Anayeamini aseme haleluya. Anayeamini aseme haleluya. I am building you spiritually. At the same times, I am trying to build a nation by building a family at its core level. Sasa, hebu sema eh. Sema eh. Kwa hiyo Adamu inaonekana, mimi nasema inaonekana hakumwelezea mke wake sawa sawa zile instructions za Mungu. Wao kwenye bustani mle, Biblia haijasema walikaa miaka mingapi kwenye bustani kabla hawajadanganywa. Pengine milioni 1, pengine miaka milioni 300. Lakini siku moja Lucifer, na Mungu alikuwa amewaambia hawa mwanaume, dunia ni ya kwako. Amwambia nimekuweka uwe mtawala, umiliki na uitishe dunia. Mandate ya kwanza ya Mungu kwa mwanadamu ni kutawala na kumiliki. That the first mandate. Soma, akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake akawaumba, akawabarikia, akawaambia nendeni mkaitawale, mkaimiliki na kuitisha. Shetani aliposhuka akawaona hawa wamepewa dunia. Yaani Adamu na Eva ndio rais wa kwanza wa dunia. Akaona wacha niwanyang'anye. Ndiye akaenda kwao sasa, akaenda kuambia Bwana hivi, eti Mungu aliwaambia kwamba msile matunda yote ya shamba? Yeye anajifanya hajui. Anawaambia wote mmepigwa marufuku kula matunda yote ya shamba, mmepigwa marufuku. Huyu mwanamke anajaribu kumfafanulia shetani, hatujapigwa marufuku. Wewe mwanamke unayemfafanulia anajua vyote, amekuja tu kukutega. Kuna watu wanakuuliza maswali sio kwa sababu hawajui, wanakutega ili utegwe kwa maneno yako, uanguke kwa maneno yako. Hebu sema kuanzia leo nakwepa mitego ya maneno iliyowekwa na watu wanaojifanya ni rafiki au ndugu, kumbe adui zangu. Mitego yao, ongea kwa sauti, iwanase wao, imeshakuwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu mama anajitahidi kutoa explanations. Baadaye akamjibu shetani, hatujazuiwa kula matunda yote, tumezuiwa kula matunda mmoja tu, tumeruhusiwa mengine yote, ila ule mti wa uzima tumeambiwa tusile wala tusiguse. Kwenye maelezo ya Mungu ya wazi hajasema kugusa. Mungu alisema tu msile. Huyu mama kwa sababu amekubali kuzungumza na muongo, roho ya uongo naye imemwingia, naye amesema tusile wala tusiguse. Kwa hiyo dhambi ya kwanza ya mwanamke sio kula tunda, ni kukubali kuzungumza na muongo. Kuna baadhi ya watu kwenye maisha usizungumze nao wala usisalimiane nao, ukikubali umeshaingia line. Kuna watu wana sumu kupitia maneno yao. Wewe jifanye Umoja wa Mataifa, unawapatanisha. Mimi wacha nisikize upande huu na nisikize na upande huu, alafu nipime. Kuna watu wa kusikiliza na kuna watu si wa kusikiliza.
Maneno yao yana sumu, yamebeba sumu. Ukimsikiliza umeenda na maji. Ukimpa sikio kwa heri mwalimu, atakupeleka. Kwa hiyo mwanamke akawa muongo na yeye kwamba tusiguse. Kwa nini? Amemsikiliza baba wa uongo. Akamwambia basi, shetani akamwambia, huyu Mungu si mimi tuko naye mbinguni kule sana tu. Ule mti aliyewazuia kula ukiula unakuwa kama yeye. Anacholinda Mungu hapa, msiwe Mungu. Kuleni Bwana, jitendee haki Bwana. Biblia inasema mwanamke akaona mti unafaa kwa macho na unatamanika, akashika kwanza. Angalau huyu mwanamke angeshika basi akaenda na tunda kwa mume wake. Mume wangu, nina tunda hili, lakini leo nyoka kaja na nimeshangaa nyoka wa siku hizi wanaongea tena na miguu, ameniambia nile tunda hili hapa. Mume wake angemuuliza, je, umelitoa wapi? Angemwambia, bwana, kama ni tunda hili la mema na mabaya litupe, pengine angepona. Mwanamke akachukua akala kwanza. Yaani akachukua, kama ni dhambi tayari amekula kwanza. Hapa akampeleka. No wonder kuna kampuni fulani yenye kampuni logo yake ni Apple, limeshaliwa kwanza. Akang'ata kwanza akala. Akampelekea sa baby, baby, baby anaona limeshang'atwa. Maana yake ni upendo kati ya mtu na mke wake. Baby ameng'ata na wewe ng'ata baby. Huyu baba naye asiulize umelitoa wapi, naye kala. Walipokula tu kuiangalia wako uchi, wakawa uchi. Swali langu ni kuulize, hivi walikuwa na nguo walizokuwa wamevaa? Sasa walipokula ule mti wa mema na mabaya, nguo zikaondoka? Jibu hapana. Walikuwa uchi, ila wamefumbwa macho wasijione. Wako uchi tangu miaka bilioni hiyo yote, lakini Mungu amewafumba macho wasijione. Kuna mambo Mungu anaweza kukufumba kabisa, usione, usijue, ila unasikia. Narudia tena, kuna mambo ambayo Mungu anaweza kufumba kabisa, yaani usione kabisa, yaani huo kama mbona sioni, huoni fursa, huoni bahati, huoni kazi, huoni mahali pa kwenda, huoni watoto, huoni baraka, huoni lijalo, kumbe umefungwa usione. Naagiza leo kila aliyefungwa macho ya kushindwa kuona fursa, macho yako yafumbuliwe leo kwa jina la Yesu. Kama unaamini punga mkono useme haleluya. Macho yako yafumbuliwe, uone fursa, uone cha kufanya, uone biashara ya kufanya, uone mtu wa kuwa naye karibu, uone mtu wa kumwendea, uone kazi ya kufanya. Na Mungu atusaidie na asaidie taifa letu katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Wakajiona wako uchi, wajiona wako uchi, sasa wakakimbia kujificha. Wamejificha, baadaye Mungu anakuja, wakasikia kishindo cha Mungu anatembea kwenye bustani ya Edeni. Adamu akaenda kujificha. Jamani, wangapi wanajua Mungu yuko kila mahali? Hata kichaka alichojifichia Adamu, Mungu yupo na amekiumba yeye. Adamu akaenda kujificha. Mungu anamuona huyu hapa ni Adamu. Mungu anajifanya kumuita, anavunga. Mungu anasema Adamu, Adamu, lakini Mungu anajua huyu hapa niko naye hapa. Lengo la Mungu ni nini? Mungu anatoa nafasi ya kutubu ili useme Baba, naomba unisamehe sana, nimekosa. Mungu anatoa nafasi ya kutubu indirectly. Adamu, huko wapi? Adamu anajibuje badala ya kusema Baba nimekosa? Shida ya mwanadamu ni ugumu wa kukiri kosa. Mwanadamu kwenye kukiri kosa ni mgumu sana. Kinachomwangamiza mwanadamu sio ukubwa wa dhambi, ni ugumu wa kusema Baba nimekosa. Hakuna dhambi isiyosamehewa. Paulo alikuwa muuaji akasamehewa. Daudi alifanya dhambi akasamehewa. Mungu, ukifanya dhambi, hata kama dhambi yako ingekuwa nyekundu kama bendera, Mungu ana uwezo wa kuifanya nyeupe kama theluji. Ukimwambia Baba nimekosa, naomba unisamehe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia uko wapi? Akasema Bwana, nilisikia sauti yako nikajificha. Mungu akamwambia Akasema nikajificha kwa sababu niko uchi. Mungu akamwambia, kwani nani amekwambia uko uchi? Kwani ukiwa uchi mpaka uambiwe? Nani amekwambia uko uchi? Au mmekula kwenye ule mti niliowazuia msile? Kinachofuata Adamu anatakiwa aseme, Baba, kwa kweli tumekula, tusamehe. Adamu alikuwa amekula wala hakula? Adamu alikula hajala, lakini anamwambia Mungu kwamba sio mimi, ni yule mwanamke, na mwanamke yule ni wewe huyo, wewe huyo ulinipaga. Umenielewa eh? Mwanamke yule, kwa sababu Biblia inasema Mungu akasema haifai huyu mtu awe peke yake, nimfanyie msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo wazo la mtu wa pili halikuwa la Adamu, lilikuwa la nani? La Mungu mwenyewe. Sasa Adamu anamwambia Mungu, umeniletea problems. Umeniletea problems. Ni huyu mwanamke ambaye wewe ulinipa. Ndio maana Mungu hakumjibu Adamu tena, akaona mimi yani kukupa kitu kizuri ni shida, kukupangia mambo mema ni shida, kukupa msaidizi ni shida. Yaani unanitupia lawama mimi tena. Mpango wa Mungu hauzuiliki. Mungu akipanga jambo lazima liwe. Shout hallelujah. Mungu akanyamaza, akasema kweli huyu baba nilimpa msaidizi kweli. Mungu akaenda kwa msaidizi sasa, akamwambia Eva, umefanya kitu gani? Akasema sio mimi, nyoka. Nyoka umemuumba wewe mwenyewe ili aje anidanganye. Nyoka. Mungu hakumjibu Adamu, akaenda kwa nyoka. Ina maana Adamu alihamishia kwa Eva, Eva akahamishia kwa nyoka, nyoka akakutwa na mpira mguuni, akakosa pa kuhamishia. Nyoka akaambiwa na Mungu, kwa sababu umefanya haya, umelaaniwa kuliko hayawani wote. Utakwenda kwa tumbo, utakula mavumbi siku zote za maisha yako. Alafu Mungu alipomaliza hivyo ndio akarudi kwa Adamu sasa. Akamwambia, na wewe kwa sababu, sikiliza vizuri, na wewe kwa sababu umeisikia sauti ya mkeo. Ndio, na wewe kwa sababu umeisikia sauti ya mkeo. Sio kila sauti ya mkeo ni ya kusikia. Wanawake mniwie radhi. Sio kila sauti. Unajua baby, yule rafiki yako fulani kwa ninavyomuona tu, kwa kweli sio mtu mzuri. Nilikuwa nakuomba baby uachane naye. Unajua kuzunguka zunguka naye, huyo sio mtu mzuri baby. Unajua tena. Hey. Kwa hiyo unaanza kumchukia yule kaka mnafanya naye biashara. Umemwambia mtu kabisa, njoo nyumbani nitakusaidia hizo milioni 2. Mtu anakuja nyumbani, unaingia ndani unahesabu milioni 2, mkeo anakuambia, dali, unahesabu za nini hizo? Anasema nani, Mwambola pale ameniomba nimkopeshe milioni 3. Kama mama kanakwambia, yani wewe ndio mjinga kabisa, mwanamume mjinga, kanakusukuma mwanamume mjinga kabisa. Yaani hapa nyumba yetu haina vigae, hapa friji yetu wala sio nzuri, mimi mwenyewe sina gari, kigari changu ni cha ovyo ovyo, kinafuka moshi kila mahali, kinazimika njiani. Mtoto fulani ada yake hatujalipa, watoto nguo, hiyo milioni 3 inatosha kununulia watoto wote. Hebu angalia ambavyo milioni 3, mimi sina hata simu hapa. Wewe anakushindilia maneno, badala ya kutoka na hiyo hela umkopeshe Mwambola, unatoka na kisu. Mwambola wewe mjinga kabisa, ondoka hapa. Amekupamp maneno. Mwanamke wa namna ni Yezebeli anaye control maisha ya mmeo. Na nataka kusema mwanamke, wewe ni msaidizi wa mumeo, msaidie ili mpae wote pamoja, ili muende wote pamoja, ili mfanikiwe wote pamoja. Mafanikio ya mumeo ni ya kwako na ni ya watoto na ni ya taifa. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Kwa hiyo bahati mbaya Adamu akaambiwa, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo na ukala matunda niliyokuambia usile, sasa utakula kwa jasho. Kwa jasho. Yaani mpaka usweti ndio ule. Ukimwona mwanaume asweti ni mwizi. Mpaka usweti ule. Mpaka usweti ule. Yaani unakwenda kupiga kazi. Mwanaume hata kama hakuna ajira, tafuta ukachimbe hata mtaro. Yaani usibaki nyumbani mwanaume asubuhi unaangalia television, eti unaangalia series. Mwanamke kama umeolewa na mwanaume anayeangalia series kuanzia asubuhi, hujaolewa bado. Hujaolewa bado. Unakuta mwanaume anakuambia, baba askofu, naomba unisaidie kulipa mahari. Kama nakusaidia kulipa mahari, mkeo utamtunzaje?
Mwanaume yeyote anayeomba aongezewe mahali hatoshi, hatoshi kuwa mume. Ni mwanaume kasorobo, hatoshi. Mwanaume pamoja na kwamba huna, unagangamala, choma, tafuta gangamala. Ni afadhali ufe unatafuta, ulinde hadhi ya familia yako, ulinde heshima yako, utafute na kutafuta na kutafuta mpaka kamkeo akwambie, bebi, jamani, pumzika leo mume wangu. Umkuta analia, jamani, mume wangu kwa kazi anazofanya hivi, jamani, mume wangu anaweza kufanya, jamani, mume wangu, jamani, jamani, usiende leo. Unajua mwanamke ameridhika, lakini kama mwanamke anakwambia unafanya nini hapa jamani? Unafanya nini hapa? Eti huko nawe naangalia series. Mwanaume anajua vipindi vyote. Wale wanaoangalia kwenye television wanatengeneza pesa kwa kuangaliwa na wewe. Unayemwangalia kwenye WhatsApp anatengeneza pesa, unaongeza viewership. Unayemwangalia kwenye YouTube yeye anatengeneza pesa. Wewe umekuwa chombo cha kutengenezea pesa wengine. Zuzu, toka na wewe, fanya jambo. Mruhusu Mungu atumie ufahamu wako, uwe busy kama mwanaume, uanze jambo linaloweza kusaidia familia yako. Najua kazi za kufanya hazipo, lakini ukimwomba Mungu atafungulia mlango. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Kwa hiyo sikiliza vizuri sasa. Huyu mwanaume akaambiwa utakula kwa jasho shehe. Akasema shehe wangu utakula kwa jasho hapa. Akasema na michongoma na mbigili zitaota. Ukiwa unatafuta mali unachomwa, unadhulumiwa huku, unaibiwa huku, na hayo ni mambo ya kawaida. Hii ndio michongoma na mbigili, mara udhulumiwe huku, mara umebadilishiwa mkataba, mara unakaa kwenye kazi sana lakini hujakuwa confirmed.